Mshambuliaji wa klabu ya Arsenal pamoja na timu ya taifa ya Sweden Victor Gyökeres ambaye ameweza kujiunga na Arsenal katika dirisha hili la usajili na ameanza kuitumikia timu hiyo rasmi katika ligi kuu ya Uingereza siku ya hapo jana ya Jumapili. Victor Gyökeres ambaye katika mchezo wake wa kwanza ulikuwa ni dhidi ya klabu ya Manchester United ameendelea kuwa midomoni mwa watu kutokana na kiwango chake duni ambacho ameweza kukionyesha katika mchezo huo wa kwanza. Victor Gyökeres katika dakika 60 pekee ambazo aliweza kucheza katika mchezo huo alikuwa ni mchezaji ambaye hakuweza kupiga shoot on target hata moja, lakini hata pia hakuweza kupiga shoot off target hata moja katika mchezo hiyo, na mbali na hilo hakuweza kufanya attempt ya aina yoyote wala kufanya jambo lolote uwanjani, na swala hilo limeweza kuibua maswali mengi sana kwa mashabiki wakiona kama je, aendelee kupewa muda ama labda mchezaji huyu atafeli, kwa sababu kumekuwa na mategemeo makubwa sana kwa mashabiki wengi wa Arsenal wakiamini kwamba ujio wa mchezaji huyu pekee utakuwa ni kama mwarobaini pamoja na tiba kwa kila ambacho amekuwa kikipitia kwa kipindi kirefu. Lakini mashabiki wa Arsenal hawana budi kuendelea kuwa na imani na mchezaji huyu, kwani ndo mchezo wa kwanza, na ukizingatia wamecheza na klabu ambayo ni ngumu, klabu ya Manchester United ambayo mara nyingi inapokutana na timu kubwa imekuwa ikikaza na kuweza kuonyesha msuli mkubwa kwa vilabu hivyo. Kwa hiyo sio swala la kuanza kumlaumu mchezaji huyu, ila ni swala la kuendelea kumpa muda, kwani aina ya timu ambayo amekutana nayo ni timu ambayo ilikuwa ni kama vile imekamia mechi, na hilo linawezekana kabisa likaweza kubadilika katika michezo ambayo inakuja, na hiyo ni kulingana na aina ya sajili ambazo pia Arsenal imezifanya na aina ya watu ambao iko nao. Wana uwezo mkubwa wa kufanya mambo mengi yakatokea uwanjani, na pia wana uwezo mkubwa wa kumlisha mshambuliaji huyu ambaye pia naye kwa upande wake sio mshambuliaji tu ambaye huwa anasubiri kulishwa peke yake, ila ni mshambuliaji ambaye ni mpambanaji, ana uwezo pia wa kujitafutia yeye mwenyewe. Kwa hiyo mashabiki inabidi waache pressure na waweze kumpa muda mchezaji huyu ili aweze kuonyesha kile ambacho yuko nacho, na wasahau kabisa kuhusiana na performance ambayo aliweza kuionyesha katika mchezo dhidi ya klabu ya Manchester United katika mchezo huao wa kwanza ambao pia Arsenal wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0.